Sidhani kama mume wangu anaweza akabadilika tena. Yaani ulivyoenda kuongea naye ndo kwanza umeamsha leo lala. Sijategemea kama mume wangu atakuwa hivi. Amenitukana sana. Amenipiga. Mimi nimechoka. Siwezi kuendelea na hizi shida tena. Ninachokitaka kwa sasa hivi talaka yangu tu. Sitaki kitu kingine.
Hapana shemeji, nakuomba usije ukafikia huko. Talaka sio nzuri. Kila ndoa ina changamoto zake. Mimi nitamtafuta Samiri, nitaongea naye tena kwa mara nyingine.
Sitaki.
Sawa shemeji yangu?
Sio kwa ndoa yangu shemeji. Mimi nimechoka. Nimeshavumilia vya kutosha. Manyanyaso, vipigo, maneno machafu.
Basi basi. Basi shemeji yangu, vumilia. Naomba vumilia. Hizi ni changamoto ndogo katika ndoa. Hizi ni changamoto ndogo katika maisha. Haya ndo mapito yako, naomba vumilia. Huyu Samiri nayemjua mimi ni Samiri, ni kijana mzuri, atabadilika na kuahidi. Sawa shemeji yangu?
Sidhani.
Atabadilika. Mimi nipo, nitaongea naye na namwamini yule ni rafiki yangu, atanisikiliza.
Shemeji, nisikilize. Mimi sitaki uongee naye tena. Kama utaongea naye kuhusiana na mimi, sitaki. Labda muongee mambo yenu, lakini kuhusu mimi, kuhusu ndoa yangu, fanya iwe mwisho. Palipofikia kila mmoja afanye maisha yake. Yes, anaona uko sawa. Yes, anahisi uko sahihi.
Hapana shemeji.
Yes, anaona anayoyafanya kwake ni mazuri.
Sikiliza, hapana, hapana, hapana.
Sitaki.
Nakuomba vumilia shemeji yangu, nakuomba vumilia. Mimi nitakaa na Samiri, nitaongea naye.
Nalia na moyo
Sawa mama?
nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na
Shemeji, kwanza huwezi kuamini. Jana nimekuja hapa nyumbani kwako na kwa bahati nzuri nimkuta mmeo na nikaongea naye kuhusu lile jambo aliloniambia. Cha kushukuru Mungu, Samiri ni kijana mwelewa. Nimeongea naye amenielewa na ameahidi atabadilika. Umeelewa sasa hapo? Na nikuondoe hofu shemeji yangu. Unajua katika maisha, katika hizi nyumba zetu kuna siri kubwa sana. Na ndio maana ikawepo milango, madirisha, mabati ili kuficha siri zetu za ndani. Kwa mfano sasa, mimi na mke wangu huwa tunagombana kila siku, lakini tunavumiliana. Hata wewe nakusii mvumilie sana Samiri, kwa sababu ndio mume wako, lakini ameahidi atabadilika.
Msubiri kwanza. Shemeji, uko serious na unachokiongea?
Aya, yani Samiri, yani hichi kiti hichi kingekuwa kinaongea kingeongea. Samiri ameahidi atabadilika.
Shemeji, hebu acha masiara.
Na sasa ikiwezekana kwenye mambo yale ya mahaba mahaba, jaribu kuongeza ongeza kidogo ili mradi sasa asichelewe kurudi nyumbani.
Yaani kiukweli sijui hata niongee nini shemeji yangu. Ila kikubwa mimi nakushukuru. Nakushukuru kwa kazi uliyoifanya, kwa sababu sikutegemea kama unaweza kuongea na mume wangu akakuelewa na akaahidi kubadilika. Yaani shemeji, kiukweli kwa kazi uliofanya sijui hata nikulipe nini, ila mimi nakuahidi kuna zawadi yako.
Zawadi gani sasa hapa? Zawadi gani shemeji yangu utanipa mimi wewe mwekee mwami?
Mazuri hayataki haraka. Ndio.
Kweli kabisa?
Aya, sikuongopei.
Basi mimi nasubiri hiyo zawadi yangu.
Wewe kikubwa tu uvumilie. Ukifika muda ni dai zawadi yako.
Sawa sawa. Nasubiri zawadi yangu. Shemeji yangu na wakawaka mwenyewe na wakawaka. Ndio maana Samiri achomoki kwako unajua.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Kweli.
Yaani siamini kwamba kuanzia sasa ndoa yangu inaenda kurejesha furaha pamoja na amani iliyopotea. Yaani namshukuru sana Mungu wangu.
Tumuombe Mungu. Unajua tumtangulize Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ndoa nyingi zinapitia changamoto.
Umeelewa?
Nakuelewa sana shemeji.
Haya shemeji, naona mimi muda umeenda, muda.
Hawa watoto wakitoka kijijini hao wanakuwa na mavitu ya ajabu. Sio ya ajabu kwamba ya kutisha, ila tu yani vitu fulani wao kwao wanaona kama vile samani, lakini kwetu sisi ndio vyenye faida. Pepeta maboga. Sio kwa mganga kienyeji mtoto. Mimi meusi tena nini? Yeah. Nasikia mtu kapigwa mwizi ndo haya. Nachukua vitu afu ndani havieleweki. Kasema humu kuna hela. Hivi kweli jamani, mtu unakuja Dar es Salaam unakuja na 3,000. Ila vitu vingine vinachekesha. Asubuhi chai, chakula cha mchana, siku imeisha. Sasa mitakataka mimi naipeleka wapi? Ndio ushahidi.
He, we binti, mbona uko hapa? Afu mbona kama unalia?
Mimi nimeibiwa.
Umeibiwa?
Nimeibiwa kila kitu.
He, Mungu wangu. Ile mifuko yako ya jana?
Nimeibiwa kila kitu dada yangu.
Watu mbona hawana huruma? Kwa hiyo unataka kuniambia toka tulivyokutana jana kazi hujapata na pakukaa hujapata? Tume. Unatia huruma. Sasa sikia mdogo wangu. Mimi nina nia njema na wewe, sawa? Yaani umenisikitisha, nilikuwa nataka nikusaidie, sawa? Naomba nikupeleke nyumbani kwangu, afu mambo mengine yatafuata baadaye.
Hapana dadangu, niache tu. Hapana.
Usiogope, mimi nataka nikusaidie. Nataka tu kukusaidia mdogo wangu maana aisee, unasikitisha sana. Please naomba unisikilize.
Niache tu.
Mimi nina nia njema na wewe, sawa?
Nitoshe.
Usiogope, mimi nina nia njema. Yaani mimi ni mtu mzuri tofauti na ulivyoniona jana, sawa? Mimi nina nia kukusaidia. Sawa mdogo wangu? Na nia kukusaidia sana.
Niache.
Subira, kwa nini unanifanyia hivi? Naomba unielewe basi, hata kidogo, japo kidogo tu. Subira, mimi nakupenda mamangu. Nakuhitaji. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Nielewe tu, japo kidogo tu. Nakuelewa. Ndakushima. Ndakushima chane chane. Please, naomba basi unielewe.
Hata thurusi. Kwani hutaki kunielewa mama yangu?
Sikupendi, sikutaki. Mugabu, sikupendi. Alafu sikia. Ole wako uje umegonga mageti. Kitacho kukuta. Yaani haki ya Mungu. Utakuja kujuta. Na tabia yako kunisemesha njiani iwe mwanzo na mwisho, ukome.
Naomba unielewe. Sio kwamba ninavyokusumbua njiani, sio kwamba mimi napenda. Hapana, bali moyo wangu. Moyo wangu nakupenda wewe. Naomba basi hata unidanganye ili na mimi nionekane ni mtu katika watu.
Acha uwe king'ang'anizi, nishakwambia sikupendi.
Mgabo, ndo nini sasa babu? Kila siku nakwambia mapenzi mapenzi, wewe unaforce tu mapenzi. Kwa nini usitafute kazi? Tafuta kazi mwanangu. Tafuta pesa. Mbona wanawake kibao tu hapa mtaani? Wewe unahangaika na mapenzi. Wewe ni ushamba babu. Hebu tuondoke bana.
Baba, karibu sana. Bahati mbaya mimi nilikuwa kazini. Wafu una tabia mbaya. Kwa nini kunipigia simu kama baba mkuu?
Nitaka nikufanyie surprise. Ukirudi kazini unikute.
Baba bana, karibu sana.
Sawa sawa. Basi nikwambie kitu baba. Yaani ndio uingie ndani umeshangaa. Kuingia tu nakuta kitu kikubwa kama sinema. Ba. Nini ni video? We, nimeshtuka. We, kubwa sana. Sijawahi kuona tangu nizaliwe. Sijawahi kuona kabisa.
Baba bwana, sasa baba inabidi asiondoke mapema.
Ndio.
Yaani baba hapa ukae mpaka mwezi wa 6.
Na mimi siondoke baba. Nyumba kali kama hii. We, aondoke nani? Na kulala nalala hapa hapa. Kabisa yani. Yaani hata binti yangu nilipokuja kipindi kile tofauti na sasa hivi ameng'ara. Na mimi nilipokuja na wangu nilikuwa hivi mweupe hivi hivi. Sema nilikuwa mweusi kwa sababu mikijiji kule mikaa kukimbizana na mangedere. Ndio maana lakini hivi we siondoke mimi nipo sana.
Baba mwongo wewe, na kulima unamwachia nani?
Wale tu mangedere nimelima sana. Wale wangu kuenjoy. Tupate raha ya kuzaa mtoto. Kwa siku zote wanangu nangu nikukwajugwila. Kwajugwila kwa Mungu mwikale sambone mundoa yenu mnakomangane. Nangu umesambone kabisa kwajugwila nangu mekudoba.
Anasemaje?
Kwajugwila kabisa yani Mungu awabariki. Mizimu yakukaje kula kumwalo kuti.
Baba anatuombea kwa Mungu atuepushe na kila lililo baya.
Basi
Ndio.
Mwenyezi Mungu atujalie maisha yetu yawe mazuri, ndo anamaanisha hivyo.
isa. Haina furaha kabisa, na furaha sana, amani ya moyo. Moyo wangu mweupe. Ndio.
Basi ngoja mimi nimwangalie dada ili amwandalie chakula chako akaoge ili apate kupumzika.
Sawa, sawa, sawa.
Ba, mambo ya chakula. Unajua vizuri napenda nyama, nyama. Yaani nyama za kutosha mwanangu. Unajua vizuri.
Usijali baba, nyama zipo, utakula sana.
Ndio meno nayo. Nacheka. Sawa.
Haya baba.
Hapa umefika. Hapa umefika. Yaani sio mwezi wa 6. Hata ukitaka ukaa mwaka mzima hapa. Kwa sababu sisi ni wanao na hapo umekuja kwako. Ndio muda wako wa kula pension.
Sawa sawa.
Ehe.
Ba, yaani kama hivi wale wewe. Na yeye nini mwanangu sifuge kuku?
Ah, baba, unajua mimi na mkoyo hatupendelei kuku.
Ah.
Tunapenda sana njiwa.
Hiyo. Kama yule nzuri yule. Kama tausi. Yule kama simba. Huyu huko bora mantenga.
Ako kakorofi, yani huyu akikaa kule juu anawapiga sana wenzie, ndio maana tumemtenga hivyo.
Anajifanya mwakinyo. Mwakinyo wewe. Kule kijijini kule wanakuzungumzia vizuri. Yaani hata ukija kule ukigomba ubunge umepata. Wanasema we sema ni jini tajiri, na kweli nimekuja mwenyewe nimeona. Yaani kule ubunge tunapata kabisa.
Sawa baba, asante.
Wanakukubali sana na kweli nyumba yako mwanangu umeendana nayo. Lakini mama, hapa tupo wawili leo tuongee. Niambie. Unaishije kwenye ndoa yako?
Hamna shida baba, sisi tunaishi tu vizuri, tunapendana sana na mume wangu, hatuna changamoto yoyote.
Sinifiche kitu.
Naelewa sana lakini namshukuru Mungu kikweli, tunaishi vizuri. Nadhani hata wewe ulivyokuja umejionea, hujaona changamoto yoyote, si ndio?
Sijaona. Sasa kile ninachokusema mwanangu,
Kwenye ndoa changamoto lazima. Sio siku zote wewe utakuwa na furaha tu. Kuna siku nyingine utakuta mtu anapitia kilio, mtu anakuliza, anakukera, vumilia. Ndio maana ikaitwa maisha. Maisha sio furaha tu, mpaka na kero zile ni moja yapo ya maisha, umesikia?
Sawa baba.
Hata mabiligeti manani wana hela, lakini wana nani changamoto zao tena kubwa, mara figo nchanga, mara si figo mfanyeje, umeona? Kwa hiyo uvumilie mwanangu, ndio dunia ilivyo.
Asante sana baba. Wewe jisikie huru.
Ndio
Hapa ni nyumbani.
sikupiga sinu utakuwa sinu mwiyo kabisa nungenga pila sinu
Baba bwana, niache msitaki kucheka.
ndio piga lugha tu nimekuwa.
Wewe hapo cha kufanya mwambie Makemba, sawa? Mwambie Makemba Mlopo anasema katika mgao wa jana, manake hapo mimi mwenyewe nimepiga mahesabu vizuri, nimeona kabisa kuna hela yangu imebaki hapo. Bwana, tutakuja kutoa na roho ndugu yangu, kazi ngumu ya mitofali hiyo. 650 iliyobaki, 650 hela yangu. Sasa kama wewe unadharau hela ndogo, ehe, hapo sasa sawa, kama ameniwekea sawa. Yeye mko wapi? Mimi kazi hiyo sitaki. Nimekataa tangu jana, hela ndogo ndugu yangu hiyo bwana. Tuseme ukweli, muda mwingine unafanya mikazi migumu lakini hela pia iwe inaendana sawa. Si bwana hapa nazuga zuga namsubiria makilimo tu, akifika hapa nikazibue choo nipate zangu 5000 mimi. 5,000 la ndogo. Wewe zamini mwanangu, mimi tangu niamke nakula miwa tu hapa mwezio kangu uwe. Mpaka sometimes mwenyewe naona kaa hata majirani wakijua kana kula nani inakuwa matatizo. Sasa sikia mwanangu, nikwambie ukweli sawa bwana. Mimi kuna tenda hapa nimeipata. Nataka nikupe. Kuna jamaa mmoja hivi ameshusha mchanga mazingira ya jirani na ukaa hapa. Sawa. Anataka afuate tofali za block kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo mimi nishakwambia tayari mwanangu, yani kasema mwenyewe kabisa natafuta watu wanaojua kufanya kazi ngumu. Sio watu tu wanakaa tu kazi yao kuagiza vyakula kwa mantilie kula, kazi hazifanyiki. Maana yake yeye anasema kwamba nyumba yake yeye anataka iishe ndani ya wiki moja. Anajenga gorofa si la rosheni tatu. Anamwaga watu kama upupu, sio watu watano au sita, anataka watu kama upupu waje wafanye kazi. Ha, sasa mimi nina nguvu kaka, nikose kazi na mtu ndo jirani yangu? Haya poa. Ngoja tutachekiana vizuri basi, haina noma.
Alo.
Vipi Hassan?
Jamani, kwani ugomvi?
Sio ugomvi, unapiga simu nakuuliza.
Nimekupigia tu kutaka kujua utarudi muda gani, maana naona muda umeenda sana.
Kwani huwezi kulala bila mimi kurudi?
Samiri, unaniambiaje maneno kama hayo? Kwa hiyo mimi kuulizia mume wangu unarudi saa ngapi imekuwa shida.
Ah, okay, sawa. Narudi kesho asubuhi sana. Sasa hivi nimeshindwa kuja kwa sababu kuna kazi namalizia.
Kesho? Kazi gani hizo zinazofanyika mpaka usiku wa manane?
Kuna document sijamalizia hapa. Tumeelewana sijui?
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana.
Umeelewa?
Nalaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini hata nilikupenda sana. Tatizo linilaghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukajimwamba fai eti umejidhatiti, kwako nitafurahi, hautaweza kunichiti, oh, kunichiti. Na nikafungwa nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, ninalaumu moyo uliokupenda, Wenione poyoyo swala la kupenda, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo, mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi. Mapenzi nilikupa yote,